Anavyoendelea kutuwakilisha East Africa. Jamaa hii ni mara yake ya pili kuingia Grammy. Mara ya kwanza ilikuwa 2023 ambaye aliingia kupitia wimbo wa Gimme Love. Then 2025 jamaa akaingia kwa mara ya pili kupitia ngoma yake ya Hope and Love ambayo yuko na Mehren Martin kupitia huo wimbo, na ndio anakuwa msanii pekee wa East Africa naweza nikasema ambaye kaingia kwenye nomination za Grammy mara nyingi mpaka sasa hivi, mara mbili kupitia nyimbo zake. Tofauti na wasanii wengine wanaingia kwenye Grammy kupitia nyimbo walizoshirikishwa. Kwa mfano Sauti Sol aliingia 2021 ambaye kulikuwa kupitia album ya Burna Boy. Big shout out kwa Crown Media, nimeona wamefanya interview na Eddy Kenzo. Eddy Kenzo nimeona anavyozungumza kwamba East Africa we need Grammy.
We need a Grammy in East Africa, my brother.
Exactly, brother. We need that, man, and wish you all the best for this one. We wish you all the luck.
Inawezekana ndio ukanda ambao hauna Grammy ni ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na Grammy nyingi ni taifa la Afrika Kusini kwa bara la Afrika, si ndio? Ukienda Western Africa wana Grammy, wa Nigeria wana magrammy kibao. Upande wa Uarabuni, nafikiri upande wa Northern Africa, I think wana Grammy kule pia. Ukanda wa East Africa bado kizungumkuti. So ndo maana jamaa anasema we need Grammy, East Africa tunahitaji Grammy. Akamaliza mpaka mimi nishinde Grammy ndio Tanzania mtafuata.
Next, it will come to Tanzania or Kenya or
So do you think you'll be the first artist from East Africa to get a Grammy and then they will follow again as you did in BET?
course, most of the times if one of us do it, we know that it's possible and we do it.
Eddy Kenzo kuingia Grammy mara mbili, nafikiri ndio msanii pekee East Africa ambao kaingia Grammy mara nyingi, nafikiri, I'm not sure. Inampa picha ndio msanii mkubwa Afrika Mashariki, unahisi ndio inampa picha au inatupa picha au inampa crowd ya kwamba ndio msanii mkubwa sasa hivi East Afrika Mashariki. Na tukubali tukatae, kwenye upande wa standard ya kimuziki Uganda na Kenya mimi huwa na appreciate sana. Sasa hivi wanakuja Rwanda. Sikiliza nyimbo za wasanii wa Rwanda, standard yao ya kimuziki, uimbaji wao, uandishi wao, kila kitu. Tushaelewa sisi tumejaliwa kuhype, yani wasanii wetu wana mabrandi makubwa of course, lakini standard ya kimuziki lazima tuchukue notes Uganda, lazima tuchukue notes Kenya, lazima tuchukue notes Rwanda. Rwanda kwa watu wanatengeneza muziki hawa kina LA, standard yao ni kubwa mno, production yao ni kubwa, yani wale wanahusika na originality, wanapiga sana vyombo, tofauti na sisi ambao maproducer wetu ni copy and paste beats. Hizi kejeli za Eddy Kenzo, ameongea kauli, lakini ni kauli ambayo ni kejeli kubwa sana kwa wasanii wetu ambao sisi tunaamini East Africa, Tanzania ndio tuna wasanii ambao wana brandi kubwa, wana majina makubwa. Susha.